Ile mbio niliyokimbia katika huduma na nikaenda juu kwa nguvu za Mungu aliyeniita, ndio sasa nimeachia juu ya mwanangu, ataenda juu zaidi ya wengine katika jina la Yesu. Nimeachilia kibali na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kabla hujatunga wimbo, malaika atakuwa anakuletea kwenye ndoto. Ukiwa unatembea, wimbo utakuja ukiwa barabarani. Chochote utakachowaza itakuwa ni ujumbe kwa ajili ya kuwainua watu. Na kwa kuwa umekamata miguu yangu na mafuta yangu, nimekuruhusu uende ukae mwimbaji wa kimataifa. Nimeachilia sehemu ya huduma yangu juu yako, nimeachia impartation kubwa. Nenda ukainuke, na watu wanaolia wakatulizwe na wewe. Neema ya Kristo iwe juu yako, na uzidi kunyenyekea zaidi wakati mwingine. Pokea hiyo neema na mafuta. Katika, naomba mafuta kwenye chupa. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, shika. Fanya haraka. Mimi kama baba najisikia vizuri, natamani watoto wangu wanapofanya vizuri, na ninamiminia mafuta juu ya kichwa chake, aende akawe kama wana wa Asafu katika jina la Yesu. Kabla hajaimba tayari watu wataanza kupona katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, sema amina. Huyu ni mtoto ambaye hajawahi kuruhusu baba aaibike. Huduma tunafanya kwa vita vikubwa hujawahi kuona. Kama kuna Erasto, nasema ulimwengu utajua katika jina la Yesu Kristo. Inuka juu, inuka juu. Nakupenda. Jua najivunia wewe. Hata usiku wa manane mvua inanyesha, mimi namtuma, nenda Kariakoo, fanya hivi, fungua vyombo, fanya hivi, fanya hivi. Na saa zingine nimempiga kofi mara nyingi. Kwa kadri ninavyomtandika kofi kwa ajili ya kosa, akasiriki, anakamata miguu yangu kama alivyoshika, ananiambia baba nisamehe. Saa zingine sio kwamba nakosea, saa zingine unaadhibiwa kwa ajili ya watu wengine. Sema amina. Haleluya. Hajawahi kukasirika, ananiambia baba nisamehe, nimekosea, nitatengeneza, itakuwa vizuri. I love you. Nenda, niko pamoja na wewe, usitishike. Mimi ndo naitwa the sniper one.